Mwisho sikupenda ajue. Nakumbuka nilienda kushuti Karma, nikalazimika kumwambia Depanya kwa sababu ndo mwandishi wa story, ili story isije nikamharibia story mbele. Nilikuwa tayari ni mjamzito, sikutaka baadaye akaniandikia script afu nikashindwa kufanya kutokana na tumbo. Sasa tulikuwa tunakaa tu, yeye ananiambia, namwambia tumbo, nikivaa nguo hivi ananiambia mami, si ufunge mkanda. Nikawa naambia mimi siwezi kufunga mkanda, lakini nika sitaki kumwambia yani kama mimi ni mjamzito. Nilienda nikamwambia tu Neema
Zungumzia hapa issue ya wewe kwamba ikitokea labda unatamani mimba ambayo umebeba wewe ya Wema. Kuna zile issue za wanafanyaga huko mbele za inatokea Wema labda anatoa nani zake za maabara na afu anabebewa na mtu mwingine. Uko willing siku akiamua kufanya hivyo kwamba umbebee mimba utambeba? Ila kwamba process ifanyike maabara kabisa, lakini wewe ndio ubebe.
niingiziwe mimi.
Yeah.
Kama kidini si dhambi, hata mara 10 aniweke nitambebea. Kama kidini si dhambi, hata mara 10 aniweke nitambebea. Yani kwangu ni swala dogo kwake kabisa. Tuombe Mungu inshallah siku moja itakuwa.
Mmekuwa mkilia wote pamoja kwenye hili.
Nilikuwa natamani tangia niko naye. Tangia niko naye. Nilikuwa natamani hicho kitu kitokee, lakini mimi namuombea Mungu. Namuombea kwa Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia. Mimi na imani kubwa atapata. Muda tu wa Mungu bado, lakini atapata. Na itakuwa ni furaha kubwa sana kwetu sote. Unajua, naweza nikaongea kitu watu wanaweza kaona kama anadanganya. Lakini kuna muda naweza nikajikuta tu mwenyewe najifikirisha mimi mwenyewe tu. Labda mimi nimebeba mimba hivi ni mwenyewe nikajifikirisha tu. Yaani kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini unajifikirisha tu kwamba unaweza ukawa tayari isiwe kwako iwe kwake yeye.
Ni umebeba mimba Wema.
Yeah, iwe ya kwake. Yaani unajifikirisha tu mwenyewe, lakini ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo anayetaka, wewe huwezi kupanga. Na hata yeye mwenyewe hawezi kujua kama mimi namfikiria sana kwenye hilo au naumia wakati mwingine kwenye hilo, wala hajui wala sijawahi kumwambia chochote. Lakini nimewahi tu kujiwazia hivyo. Yaani kwangu mimi afu isiwe kwangu iende kwake. Lakini kitu ambacho huwezi, Mungu ndo anayepanga. Natamani
Siku ameshika mtoto wake.
itakuwa.
Inshallah. Mungu ni mwema sana. Na umekuwa ukizungumza naye kuhusiana na hili.
Sipendagi. Hata mimba yangu ya mwisho sikupenda ajue. Nakumbuka nilienda kushuti Karma, nikalazimika kumwambia Depanya kwa sababu ndo mwandishi wa story, ili story isije nikamharibia story mbele. Nilikuwa tayari ni mjamzito, sikutaka baadaye akaniandikia script afu nikashindwa kufanya kutokana na tumbo. Sasa tulikuwa tunakaa tu, yeye ananiambia, namwambia tumbo, nikivaa nguo hivi ananiambia mami, si ufunge mkanda. Nikawa naambia mimi siwezi kufunga mkanda, lakini nika sitaki kumwambia yani kama mimi ni mjamzito. Nilienda nikamwambia tu Neema. Lakini nilipomwambia Neema sasa kulikuwa na sini, walikuwa wanataka mkojo kushuti. Ikabidi tu ajue. Nikawa najaribu kuangalia akijua labda atakuwaje, lakini mwenyewe akawa yuko happy basi kidogo, na mimi nikawa kawaida ile kuingilia. Lakini mara kwanza kabisa nilikuwa sitaki, yani huaga kama sijui nahisi anaweza kawa anajisikia vibaya kuongelea hivyo vitu sijui na mimba nini. Sikutamani, lakini ilibidi tu ajue, lakini mwenyewe hakujisikia vibaya. Nilimshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana vile ambavyo namuona anakuwa hata kama anajisikia vibaya, lakini Mwenyezi Mungu anampa subira na uvumilivu sana. Na uvumilivu wake na subira yake ina majibu makubwa sana. Yaani ipo siku ninaamini kabisa atakuja mtoto wetu kabisa.
Yaani mimi na imani hiyo sana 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 yani.
Mm. Mm.
Ila sipendi akiwa anajisikia vibaya na naumiaga nikionaga watu wanamsema kuhusiana na swala hilo, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Mm. Mwezi ukatufanyia wepesi.
Amina.
Okay. Na ulizungumzia hapa issue ya wewe kwamba ikitokea labda unatamani mimba ambayo umebeba wewe ya WEMA. Kuna zile issue za wanafanyaga huko mbele za inatokea WEMA labda anatoa nani zake za maabara na afu anabebewa na mtu mwingine. Uko willing siku akiamua kufanya hivyo kwamba umbebee mimba utambeba? Ila kwamba process ifanyike maabara kabisa, lakini wewe ndio ubebe.
Niingiziwe mimi.
Yeah.
Kama kidini si dhambi,
Mhm.
hata mara 10 aniweke nitambebea. Kama kidini si dhambi, hata mara 10 aniweke nitambebea.
Mm.
Yaani kwangu ni swala dogo kwake kabisa.
Mm. Mm. Okay. Lakini hukuwahi kufikiria hivyo?
Sijawahi kufikiria hivi.
Dhani hilo dhani kufikiria kwamba mimba yako ndio ingekuwa ya WEMA.
Yaani sijawahi kufikiria kwa sababu labda pengine sijawahi kujua. Mimi najua ile mtu anapandikizwa yeye mwenyewe kwake.
Hamna, pia unaweza kumpa mtu wote. Akatolewa za kwake, akaangalia kama inawezekana mayai yake, akatafuta mayai labda ya mwanaume mwingine, ukaikiwa unakuta umeshazaa pale, unamalizana naye mimba ni za kwake.
Lakini kwanza cha kwanza ni kitu ambacho wewe ndio umekifikiria. Lakini na imani yeye mwenyewe pia wala hajafikiria huko. Hata mimi pia sijafikiria huko kwa sababu mimi na imani mbona bado muda sana. Kwa nini tufike huko? Kwa nini tuwaze hivyo? Bado sana. Yaani bado muda upo.
Okay.
Alafu kwa Mungu hakuna kubwa. Huenda hata hapa tunaweza tukawa tunaongea ikawa kesho, ikawa kesho kutwa, ikawa mwezi ujao, ikawa mwakani.
Na ikawa.
Yaani kwa Mungu hakuna kubwa. Ni subira tu. Na nina imani WEMA ni mtu ambaye ana subira alafu yuko strong sana. Yaani katika wadada, niseme wadada ambao ni maarufu, naweza nikamweka namba 1 bila kupepesa. Yule mwanamke yuko strong.
Mm.
Naongelea kwa sababu namjua. Yuko strong sana. Mwenyezi Mungu kwanza amempa nguvu, amempa na uvumilivu. Amempa na uvumilivu wa hali ya juu sana.
Okay.
Sana. Sana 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 yani.
Okay.
Kwa hiyo naaminigi hata huu mtihani anampitisha tu kupima subira yake. Na kwa subira alionayo atavuna matunda mengi tu mazuri. Na atapata. Niamini mimi, utakuja kuniambia.
La mwisho kwa WEMA tumemzungumzia sana. Ni kipindi gani WEMA alikuwa na furaha zaidi na alikuwa anamfurahia akiwa kwenye mahusiano? Yeah, hizo zipo zile.
Yaani nini?
Kuna kipindi ambacho WEMA alikuwa kwenye mahusiano labda na mtu fulani na ulienjoy sana kumuona akiwa happy katika nafasi hiyo.
Kipindi nilichokuwa nacho alikuwa yuko happy.
Kipindi iko na?
Kipindi nilichokuwa nacho mimi alikuwa yuko happy, lakini siwezi kuelezea mahusiano yake. Ila alikuwa yuko happy. Kifupi ni hivyo, alikuwa yuko happy kabisa.
Mm.
Na najua nani ambaye alimfanya kuwa happy. Yaani najua kila, lakini siwezi.
Kipindi kile kilikuwa na nini?
Wewe jua tu kwamba alikuwa yuko happy, basi tunaishia hapo. Mengine tena sio.
Okay.